Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Min kalami amiri al-mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa qala alayhi salamu: ajibtu lilbakhili yastajilu al-faqra alladhi minhu haraba ويفوته الغنى الذي إياه طلبه فيعيش في الدنيا عيش الفقراء ويحاسب في الآخرة حساب الأغنياء. وعجبت للمتكبر الذي كان بالأمس نطفة ويكون غدا جيفة. وعجبت لمن شك في الله وهو يرى خلق الله. وعجبت لمن نسي الموتى وهو يرى الموتى. وعجبت لمن أنكر نشأة الأخرى وهو يرى نشأة الأولى. وعجبت لعامر دار الفناء وتارك دار البقاء. Maneno mazuri matamu ambayo yanataka muda mwingi sana kuyasherehesha. Amiri al-Mu'minin anashangaa, anawashangaa watu hawa. Angalia watu ambao Amiri al-Mu'minin anashangaa, anasema ajibtu lilbakhili yastajilu al-fakra alladhi minhu haraba. Namshangaa mtu ambaye bakhili, ambaye anaukimbilia ufakiri, yastajilu al-fakra, anaharakisha kwake ufakiri, ufakiri ambao yeye mwenyewe aliukimbia wakati anatafuta mali. Wayafutuhu alghina alladhi iyahu talaba, lakini vile vile unampita utajiri ambao ameutafuta mwenyewe. Maneno utashangaa kwa nini Amir al-Mu'minin anasema fayaishu fi dunya aisha alfuqarai wa yuhasabu fil akhirati hisaba al-aghniya. Nukta ya kwanza hii ambayo inamzungumzia mtu bakhili. Katika moja aibu kubwa sana ni mtu kuwa bakhili, na ndio maana katika maneno mengine anasema albukhlu arun, ubakhili ni aibu. Lakini vile vile bakhili ni mtu ambaye hatakiwi hata kushirikishwa katika mambo, katika baadhi ya mambo. Katika wasia wake Amir al-Mu'minin wa Malikul Ashtari anamwambia wala taj'al fi mashuratuka bakhilan, wala taj'al fi mashuratika bakhilan, wala usije ukamfanya katika washauri wako mtu bakhili. Kwa hiyo ubakhili ni hatari, ubakhili ni sifa mbaya, sifa ambaye athari yake kwa kweli ni kubwa mno. Unaweza mtu ukapata matatizo ukafa. Sababu nini? Sababu unayekaa naye ni bakhili, ambaye hawezi kutoa hata 100 kukusaidia, hawezi kutoa hata 1000 akasema mwenzangu ana tatizo nitoe nimsaidie. Hawezi, yeye hana kila kati, yeye kila siku anakosa. Ajibtu lilbakhil, na mshangaa mtu bakhili, yastajilu alfakra alladhi minhu haraba, yeye ameukimbia ufakiri, ametafuta mali lakini hatumii hizo mali. Wayafutuhu alghina alladhi iyahu talaba, lakini vile vile unampita utajiri ambao yeye mwenyewe ameutafuta. Kwa nini? Mtu ametafuta mali, amekuwa na magari, ili mali hii sasa ionekane. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kuihadithia ni mali ionekane inatumika. Isiwe umetafuta mali halafu ndugu zako wote maskini ambao una uwezo wa kuwasaidia. Umetafuta mali lakini wanao wanalala njaa, hawavai vizuri, hawasomi vizuri, itakuwa unarudi kwenye ufakiri. Mali yako haina maana, haina faida. Una mali lakini unatembea na baskeli, huna gari. Una mali ya kutosha lakini una nyumba ya chumba kimoja. Yani unarudi unaishi vile vile kama mtu ambaye hana kitu. La, haitakikani. Wayafutuhu alghina alladhi iyahu talaba, unatakiwa mali hii itumike kama inavyotakikana. Ndugu wasaidie kama una uwezo kuwasaidia, Watoto wale vizuri, wavae vizuri. Si kweli kwamba unatakiwa japo na mali ujinyime nguo moja hiyo hiyo, la, hakuna Uislamu wa hivyo. Fayaishu fi dunya aisha alfuqara, unaona balaa ile duniani, ukaishi katika maisha ya kifakiri, maisha ya kimaskini, maisha ya kama mtu yule yule ya mlo mmoja, wakati una uwezo kula milo mitatu. Fayaishu fi dunya aisha alfuqarai, maisha ya kimaskini unaishi. Tunaposema hivyo, si kama mtu anatakiwa uishi maisha ya israfu, la, uishi maisha yani kwamba unakula kile ambacho kizuri. Kwa nini mimi nina uwezo wa kula kuku hala baadhi ya siku nile matembele kila siku? Kwa nini nina uwezo wa kula baadhi ya siku moja moja angalau nkala biriani kwa kila siku, mimi nakula bada tu na chukuchuku? La, sio hivyo. Fayaishu fi dunya aisha alfuqara, akaishi duniani maisha ya kifakiri, lakini hatari ipo hapa, wayuhasabu fil akhirati hisaba alaghniya, kesho kwa Mungu anaenda kuhesabiwa hisabu ya matajiri, kwamba wewe ulikuwa na pesa, ulizitumiaje pesa zako? Ulikuwa na uwezo, uwezo wako uliutumiaje? Uliutumia kwa kusaidia watu? Pesa ulionayo ulisaidia wengine, ulisaidia familia yako, ulisaidia wanao, ulisaidia ndugu zako. Utaenda kuulizwa haya maswala. Usifikirie kwamba hapo una mali halafu Mungu ataenda kuacha tu. La, sio ya kwako hiyo. Hiyo mali itakaitumike, itakaienezwe, inatakiwa ifanyiwe kazi. Utaenda kuulizwa kule, mali yako ulioichuma umeitumia vipi? Je, umeilimbikiza tu ndani mpaka ukafa, watu wengine wakaja wakarithi wakaifanyia maovu? La. Fayaishu fi dunya aisha alfuqarai wa yuhasabu fil akhirati hisaba alaghniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.